Umekuwa mkubwa sana na nipende yani Watanzania niwaeleweshe, maana kwa kipindi cha wiki 2 ambazo nimekuwa waziri wa viwanda na biashara, jambo la kwanza ambalo nimeanza nalo, niliacha bunge nikaenda ghala kwa ghala, nikapitia maghala yote yenye korosho yetu, na wataalamu wanaojua korosho, kuna kitu kinaitwa cutting test. Wamefanya cutting test ghala kwa ghala. Ninavyozungumza tuna catalog inakuelezea maghala yote 37 ambayo yana korosho, kila loti namba, ubora wa korosho yetu ukoje. Kwa nini nimefanya hivyo? Kwa sababu kuna watu wachache ambao hawana, yani najiuliza utaifa, utanzania wao na uzalendo wao uko wapi? Rais wetu baada ya kuona soko, maana serikali ambazo zinawajali wananchi wao, na mimi ni mchumi, huwa kuna kitu kinaitwa market failure. Wala sio Tanzania, ni dunia nzima kuna kitu kinaitwa market failure. Na ukiangalia historia ya baada ya vita kuu ya pili ya dunia, IMF na World Bank vilianzishwa. IMF ichukue jukumu la kusaidia nchi zikiingia kwenye market failure, kwanza ziweze kusaidiwa katika kutoka kwenye huo mkwamo, lakini kikubwa zaidi zisiingie kwenye huo mkwamo. Kwa market failure kwenye zao la korosho ilivyotokea, rais wetu, kwa sababu mkulima kama nchi zilizoendelea kuna kitu kinaitwa social safety net. Yaani mkulima anakuwa kwanza ana subsidy, ana bima ya mazao, direction ambayo Tanzania ndiko tunataka twende. Sasa ikitokea kuna kufeli kwa mfumo wa masoko, mkulima yani anakuwa anafanana na mtu ambaye amebebwa kwenye bodaboda, hana helmet. Kwa hiyo the first thing, yani akitokea bahati mbaya imetokea ajali, yani mwili wake ndio helmet. It's very dangerous. Kwa rais wetu kwa huruma na utu akasema cha kwanza tumprotect mkulima. Mkulima kufeli kwa masoko na market failures, mkulima isimguse, kwa sababu ikimgusa ameshahangaika kwenye shamba, anategemea auze korosho ndipo atatue changamoto zake za peleka mtoto shule na mambo ya afya, hata kama alikuwa anadaiwa, tumprotect kwanza yeye, ndipo mkulima akapata bei above market price. Kipindi kile ilikuwa ni 2700, lakini mkulima tumemlipa shilingi 3300. Sasa baada ya hapo, wale wachache ambao hawapendi, yani hawaipendei nchi, mimi nasema hawapendei nchi yetu mema, kwa sababu utafiti nilioufanya korosho yetu na ile taarifa yetu ya catalog ambayo tunayo na wanunuzi, sasa tunaweza tukawa engage na kuambia ule upotoshaji ambao ulikuwepo, njoo mwenyewe tukupeleke kwenye haya maghala, taarifa yetu ni hii. Sasa wewe njoo na wewe kajiridhishe. Ukikuta tulicho catalog yetu ni tofauti na kile utakacho tathmini mwenyewe, basi korosho yetu usichukue. Wakati tunafanya hivyo, hao watu wanawasiliana na wale kwamba msije Tanzania kwa sababu korosho bado yani kuna hali ya kutokuwa na ubora. Sasa unajiuliza, huyu mtu ambaye yuko active muda wote yuko kwa ajili ya kuharibu ubora wa korosho ya Tanzania kule kwenye soko la kimataifa isionekane inafaa, huyu anawapendea mema wakulima wa korosho nchini? Huyu anaipendea mema nchi yetu? Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, nyinyi msiwe victim wa upotoshaji, na niwaombe wa Tanzania iamini serikali yenu kwamba swala la korosho ni swala la kitaifa, swala la korosho ni la kwetu wote. Ukiisemea mbovu korosho ya Tanzania kule kwenye masoko ya kimataifa, unakuwa umetuharibia soko kama Watanzania.